Haleluya! Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Ninasikitika kwa sababu kuna wengine wamekuwa wanashangaa sana, wanashangaa tu toka tunaanza kusifu, wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo ni siku gani? Eh? Leo ni siku ya kumtukuza Bwana. Amen. Leo ni siku gani? Lakini hatujamtukuza bado. Au ninyi mnaonaje? Ninaona ni kama watu hawajasifu, watu wanasifu kistaarabu. Kiongozi ameelekeza hebu tuzunguke, afu watu wametulia kwenye viti vyao. Hiyo haleluya gani? Bwana asifiwe. Sasa kwa mamlaka nilionayo nataka turudie ili mrekebishe. Asiwepo mtu akubaki kwenye kiti chake. Amen. Sasa kwa maelekezo yangu nataka mpige sebene kali. Watu wote kanisa zima tumtukuze Bwana asubuhi ya leo. Amen. Mungu ainuliwe asubuhi ya leo. Ninatamani uwepo wa Bwana ushuke, nguvu ya Mungu itende kazi, wenye kuponywa waanze kuponywa asubuhi ya leo. Mnasemaje kanisa? Hebu simama Yerusalemu, Yerusalemu ya Bwana, tukamtukuze Bwana katikati ya ibada ya leo. Ninatamani Mungu ashuke, natamani Mungu akuhudumie, natamani Mungu aseme na wewe kuanzia asubuhi hii. Amen. Kupitia sifa Bwana atakugusa. Wangapi wanaamini hivyo? Haleluya! Hebu piga makofi na vigelegele. Hebu mshangilie Bwana. Oh, yes. Oh, oh, haleluya. Naomba kila mwenye pumzi apate kumsifu Bwana, ucheze, uruke, asiwepo mtu akubaki kwenye kiti chake, maana hapa ni mahali pa kumwinua Bwana asubuhi ya leo. Karibuni wanasifa.
Haleluya, haleluya. Naambia Bwana bendera yake Yesu inapepea. Amen. Haleluya, haleluya. Piga makofi. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Naomba kila mmoja awe na bendera, kila mmoja awe na kitambaa mkononi. Kama huna Mungu wetu anastahili kusifiwa, anastahili kutukuzwa. Amen. Wangapi wanasikia burudani ndani ya mioyo yao kwa ajili ya Bwana asubuhi hii? Yes, hakika Bwana ni mkuu. Tunahitaji Mungu atuhudumie. Amen. Hata wewe uliye mgonjwa, anza kupokea uzima hata sasa. Bwana yuko kazini. Mwambie jirani yako, Bwana yuko kazini asubuhi ya leo. Mwambie tena, mwambie amka, Bwana yuko kazini asubuhi ya leo. Oh, haleluya. Basi niwakaribisha asubuhi ya leo wana Yerusalemu wote hapa mjini Tabora kwa ajili ya ibada nzuri ya kumwinua Bwana, na ninaamini Bwana yuko pamoja nasi na atakwenda kutubariki. Amen. Na tunapoendelea basi tuingie kwenye hatua nyingine ya kukaribisha waimbaji, na niombe tuwe tayari kwa ajili ya kubarikiwa kupitia kwaya mbalimbali.
Tutie nguvu na ujasiri kama ulivyofanya kwao mitume. Roho wa Mungu alishuka, wote wakajaza nguvu mpya. Roho wa Mungu alishuka, wote wakajaza nguvu mpya. Wamama walipata ujasiri wa ajabu, wababa walipata ujasiri wa ajabu, walihubiri Injili bila hofu, walihubiri Injili bila hofu. Wamama walipata ujasiri.
Nitakushukuru Bwana kwa moyo wote, mbele ya miungu nitakuimbia wema wako wa ajabu maishani mwangu, ewe nafsi yangu muhimidi Bwana. Nitakushukuru Bwana kwa moyo wote, mbele ya miungu nitakuimbia wema wako wa ajabu maishani mwangu, ewe nafsi yangu muhimidi Bwana.
Moyo kumbuka, moyo, moyo, moyo tulia, tulia kwa Bwana. Moyo kumbuka, moyo, moyo, moyo tulia, tulia kwa Bwana.
Moyo tulia kwa Bwana. Moyo, moyo tulia kwa Bwana. Moyo, moyo tulia kwa Bwana. Moyo, moyo tulia kwa Bwana. Maana hakuna Mungu
duniani na mbinguni
aliye kama wewe. Wema wako wa ajabu wanilinda kama nini. Hakuna kama wewe. Maana hakuna Mungu duniani na mbinguni.
Sasa ninataka sasa tuingie kwenye neno la Mungu. Tunajua wazi ya kwamba Mungu ametupa neema na kibali cha kuwepo leo asubuhi. Na kwa kuwa ametupa neema cha kuwepo leo asubuhi, nataka tuzungumze maneno ya Mungu. Ujumbe wetu wa leo unasema, una kichwa kinachosema umuhimu wa kubebana kwa maombi. Umuhimu wa kubebana kwa maombi. Sisi ni kanisa, na kanisa ni taasisi ambayo imeanzishwa na Kristo na haitegemei au haitarajii kupotea wala kuondoka wala kumaliza au kupoteza sifa yake. Bado litaendelea. Taasisi hii haina mwisho. Mwisho wake ni kukaa na Bwana milele.
Na kushirikishana mambo kama kanisa. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa na shida ukaona kwamba ukajibana mwenyewe na ukakaa mwenyewe ukaona kana kwamba huna ndugu kwa sababu ya shida yako, lakini nataka uone umuhimu wa kushirikisha wenzako, na huyu mwenzako mshirikishwa awe na utayari kukubeba, maana wewe ni mwenzake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, umuhimu wa kubebana. Tunataka tumzungumzie mtu mmoja anayeitwa Petro katika sura hii. Na jambo la kwanza ambalo tunakuja kuangalia ni kukamatwa kwa Petro. Hicho ndio kitu tunaangalia. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza na hadi wa 3. Nataka tuzungumze kwanza hapo. Kukamatwa kwa Petro. Na huyu Petro ni mtu maarufu sana katika kanisa la Matendo ya Mitume. Na alikuwa mtu muhimu sana. Na alikuwa moja ya nguzo ya kanisa. Maana nguzo za kanisa walikuwa kama watu watatu. Alikuwepo Yakobo, lakini alikuwepo Yohana, mtume Yohana. Lakini mwingine watatu walikuwa Kefa ambaye ndio Petro. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 unaweza ukaona hapo kwamba hawa wanaonekana watu watatu kuwa nguzo na Petro akiwa katikati yao. Sasa tunaangalia kukamatwa kwake huyu Petro. Naomba mtu atusomee aliyefika hapo. Pate msomaji anisomee sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, kukamatwa kwa Petro.
Nitasoma. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Amen. Asante, naomba tulie kwanza hapo. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akamkamata Petro. Tumwangalie, uangalie Maherode. Ukiangalia kwenye Biblia kuna Maherode wengi wanaozungumzwa. Unaweza ukachanganyikiwa ni yupi anayezungumzwa. Maana sehemu ya ukoo wa Herode ni kama watu 7 ambao wanazungumzwa, wanatumia jina la Herode. Na jina hili umaarufu, mtu maarufu sana katika jina hili na aliyetengeneza nasaba hii anaitwa Herode Mkuu. Na huyu ndiye aliyehusika kuwaua watoto wachanga wakati Kristo alipozaliwa. Na wakati huo ulikuwa chini ya utawala wa dola ya Rumi ambayo ilitawala kama mwaka 63 KK iliposhika utawala kutoka kwa Wayunani ambao ni Wagiriki. Kwa hiyo aliposhika huyu mfalme Herode, na Herode huyu mkuu alikuwa mtoto wa mtu mmoja anaitwa Antipateri. Na huyu Antipateri, wakati hawa Warumi walipochukua dola, alijipendekeza kwao, akawekwa kuwa mfalme wa Palestina. Kwa hiyo akawa katika mazingira yake. Na wakati huo Mashariki ya Kati kulikuwa na vurugu nyingi mno. Na zile vurugu zilipotokea, kwa bahati mbaya Antipateri ambaye ndio baba yake na Herode mkuu akauawa katika vurugu hizo. Alipouawa ndipo akakamata huyu Herode mkuu, mtu mmoja katili ambaye Yesu aliyosema wakati mwingine katika ukoo huu kuna mtu mmoja alimuita, mwambieni yule mbweha. Alikuwa na tabia za ajabu ajabu, alikuwa ni mjanja, na mbweha ni mnyama mmoja wa ajabu mno. Kwa hiyo Yesu anamwambia, mwambieni yule mbweha. Kwa hiyo huyu ndiye aliyetengeneza ukoo wa Herode. Kwa hiyo kila aliyefuatia aliitwa Herode. Lakini tunayemzungumzia leo ni Herode ambaye ni Agripa wa kwanza, ambaye ni mjukuu wa Herode Mkuu. Amezaliwa na mtoto wake na Herode Mkuu anayeitwa Aristobulus. Huyu wakati huo alichukua dola utawala, Wakati anatawala, wakati huo dola ya Rumi wakati ikiwa inatawala, na katika eneo hili la Wayahudi walikuwa na itikadi zao, walikuwa na imani yao, walikuwa na dini yao ya Kiyahudi. Sasa kila mtawala aliyekuwa anatawala eneo lile alikuwa lazima aheshimu ile dini ya Kiyahudi. Sasa huyu Herode Agripa wakati anatawala, kanisa lilipita kwenye changamoto kubwa mno, kwenye mateso, kwenye shida, kwenye matatizo. Amekwisha kufa Stefano, lakini tunakuja kumkuta na Yakobo. Na wapo Mayakobo wengi wanaozungumza katika Biblia, lakini Yakobo huyu anayezungumza ni Yakobo ndugu yake na Yohana wana wa Zebedayo. Na huyu katika orodha ya mitume ndio mtume wa kwanza kufa kwa ajili ya injili ya Kristo. Piga makofi kwa Bwana. Maana tunapokufa kwa ajili ya injili ya Kristo huwa ni furaha kwa Bwana, maana tunaleta matokeo chanya, tulete hasi. Damu ya Mkristo inapokufa inatengeneza ushuhuda, na inapotengeneza ushuhuda, wokovu ndipo unatokea. Wakati Yakobo anaenda kuuliwa, alifuatana na mtu mmoja, lakini akamwona ana furaha, akamwona anafurahia kile kifo kwa ajili ya Kristo. Yule jamaa baada ya kukatwa kwa Yakobo, na yeye akamwamini Yesu pale pale. Baada ya kumwamini Yesu, na yeye akakatwa kichwa. Yeah. Kwa hiyo tunapozungumzia pigie Bwana makofi, maana yake tunajua ni kazi kubwa iliyofanyika kwa ajili ya Bwana. Tunamtetea Kristo na tunamhubiri Kristo aliye hai. Sasa Herode baada ya kumuua huyu Yakobo, Biblia inasema akaona vema majira yale yale, baada ya msiba unaendelea, mateso yanaendelea, wakamkamata Petro. Petro alipokamatwa akatupwa gerezani. Hebu nisomee mstari wa 4.
Nitasoma. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Huyu jamaa alikuwa anaishi kama mtawala wa dola ya Rumi, lakini alikuwa anaishi kwa kuwafurahisha sana Wayahudi, asiwakosee katika mambo yao ya dini. Kwa hiyo wachochezi wakuu wa vita walikuwa dini ya Kiyahudi, na hawa Warumi walikuwa watekelezaji tu wa yale ambayo wamepanga Wayahudi. Hata kufa kwa Yesu, wachochezi wakuu walikuwa Wayahudi, hasa wakiona Yesu anapingana na imani yao ya Kiyahudi, anahubiri habari ya wokovu. Lakini hawa mitume kesi yao kubwa zaidi ilikuwa sababu ya kuhubiri ufufuo ambao Masadukayo hawaamini. Hawaamini kwamba baada ya kufa kwamba kuna maisha mengine, hawaamini maisha ng'ambo ya kifo. Kwa hiyo wakaleta vita na wakamshawishi mfalme Herode Agripa awatese Wakristo, awanyanyase Wakristo, ikiwezekana hiyo imani ipotee. Bwana tuhurumie sana, Bwana tuhurumie. Ikiwezekana ifutike duniani ili imani ya Kiyahudi iendelee kutawala, isiyotaja habari ya wokovu, inayotaja mapokeo. Hakuna anayeweza kuzuia makusudi na mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Biblia inasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Na mimi asubuhi ya leo hakuna atakayeshinda kanisa. Nguvu ya kanisa itaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo Agripa akajua nakomesha Petro ambaye ndiye nguzo, amekamatwa, kawekwa gerezani, akajua ndo nimemaliza mziki.
Mwingine tena ikiwa mbabe, na kweli jamaa alikuwa mbabe. Petro alikuwa mbabe mmoja mzuri sana. Alikuwa mtu ambaye haogopi. Baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, alivaa kitu cha ajabu mno. Yaani macho yake alikuwa hatishiki mbele ya wafalme, anaweza kuongea chochote. Siku moja amekamatwa wakiwa gerezani, akawaambia tu amueni wenyewe kama ni vizuri kuwatii ninyi kuliko kumtii Kristo. Alikuwa mtu mwenye msimamo wa imani ya kile alichokipokea, na huu ndio Ukristo sahihi. Narudia, huu ndio Ukristo sahihi, kusimamia imani uliyoipokea, hasa imani ya Kristo, imani ya kweli, sio imani iliyochakachuliwa. Simama katika imani ya Kristo aliye hai. Sasa alipokamata wakiwa tayari amemaliza muziki, hakuna atakayesimama. Akaandaa maaskari. Biblia inasema maaskari vikosi vinne vinne. Tunapozungumzia vikosi, maana yake kama milango kule kuna vikosi vinne. Kikosi cha kwanza ni 25 KJ, cha pili ni 232 Legit, yeah. Na kingine 262 Legit, na kingine ni ZMH kinashughulika na mambo ya afya. Sasa huyu mtawala alienda akakusanya katika vikosi vile vinne, akachukua wanne akawapaki kwenye kikosi kimoja, akawapaki hapo. Akachukua kwenye kikosi kingine wanne akawaweka hapo. Akachukua kwenye kikosi kingine wanne akawapaki hapo. Akachukua kwenye kikosi kingine wanne akawapaki hapo. Wamefika wangapi? 4 mara 4 kuna 16. Hawa wanamlinda mtu mmoja, hana silaha wala hana shotgun wala hana mgogoro, lakini ni nia ya kukomesha ili Ukristo usiendelee, ili imani ya kumhubiri Kristo isiendelee. Jamaa akalindwa ndani yake, akawekwa ndani, pembeni wakawekwa walinzi na kwa nje wakawekwa walinzi. Pale wakawa wanamlinda kwa zamu, hakuna kusinzia. Wengine wakafungwa na minyororo ili asiweze kukimbia. Inawezekana kulikuwa na hofu ya kwamba wale wenzake wana kanisa wanaweza kwenda kumtoa. Petro akakaa ndani, vikosi vinne vinne vya askari wanne wanne viko pale, na wanaenda zamu kwa zamu. Wawili wamefungwa nao mnyororo, huyu akisinzia wananyenyuka wengine wawili wanamlinda mpaka usiku kucha. Petro ikabidi kaa. Kuna wakati mwingine shida ya kukupata unakubali tu. Huku maadui wanasema ndio tumewakomesha, hawatarudia tena. Wayahudi wanashangilia, wanasema komesha yao, ndugu yao yumo ndani, mbabe wao, nguzo yao. Tumebakiza watatu ambao ni Yohana pamoja na Yakobo, lakini mmoja ambaye ni mmoja wa wahubiri wakubwa tumeweka ndani. Tuone imani hii kama itaendelea. Petro akapumzishwa ndani ya vikosi vinne na amefungwa minyororo ili asitoroke. Lakini jambo la pili ambalo tunaliangalia, kanisa likaingia katika maombi. Kanisa likasema hapana, sasa huyu jamaa kakamatwa, tunafanyaje? Nini? Kila mmoja mji umetaharuku. Wakristo wanaonekana ni kama watu hawafai. Wakristo wanaonekana ni watu dhaifu, wananyanyasika mitaani. Na msingi wa maombi yao ulikuwa, msingi wa kwanza, walikuwa wanaomba Mungu amtoe gerezani. Kwa nini? Ni kwa sababu inaonekana kwamba Petro katika kifungo chake kilikuwa hakina hata dhamana.
Na hakuna uwezekano wa mtu kwenda kumdhamini. Kwa hiyo wale jamaa wakasema, sasa inawezekana hata mwanasheria tukimtafuta hawezi kumtoa. Mawakili wote wanatumika chini ya dola ya Rumi, na aliyemkamata ni mfalme. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kumtoa sio mtu mwingine, ni yeye mwenyewe mfalme aliyemkamata na kumweka ndani. Hata kama amewekwa kwa shinikizo, lakini lazima awekwe na kae chini. Umuhimu wa kubebana. Kanisa likasema sawa, mmefanya hivyo, hatuna mtu wa kumtetea kimwili. Biblia inasema vita vyetu si vya damu na nini na nyama, lakini tuna vita ya kiroho, na vita ya kiroho ninamalizwa kiroho. Nataka nirudie tena, vita ya kiroho inamalizwa kiroho. Na ndio maana naona wakati mwingine walio katika hali ya dunia wakipokea kesi yoyote lazima waende kwa mganga wa kienyeji, maana wanahusianisha lile tatizo walilonalo ni la kiroho katika ulimwengu wa giza, wanakwenda kwa mganga nini wa kienyeji. Sasa vita yetu sisi kama Wakristo, hawa wakajua hii vita ni ya kiroho, na kwa kuwa ni vita ya kiroho haiendi katika ulimwengu wa mwili na mtazamo na ujuzi, isipokuwa twende kwa maombi. Jamaa wakaenda wakaingia kwenye maombi, wakajifungia kwenye nyumba moja ya mama mmoja anayeitwa Mariamu, mama yake na Yohana Marko aliyeandika Injili ya Yohana Mtakatifu. Wakati wamejifungia, wakiwa na msingi wa maombi yao, umuhimu wa kubeba. Hawa waliona ni mwenzao amekamatwa, na kanisa linasema kuwa na mshikamano kama kanisa, kwamba la kwangu la kwako na la kwako langu, tubebane. Na ndio maana nataka nishukuru Mungu kwamba Jumatano nilipata msiba wa kufiwa na mama mkwe wangu mdogo, lakini nilienda na watu Sikonge kuzika katika hali tu ya kawaida, watu zaidi ya 13 nilienda nao kuzika. Kwa ninamshukuru sana. Nini maana yake? Tunaungana kwa pamoja na kuona kwamba jambo hili lilompata mwenzetu ni la kwetu. Napata kigugumizi tu mtu anapopata shida, huku mwingine anakenua meno na kucheka, wacha likome. Muulize jirani yako, wewe unasemaje? Litajijua lenyewe. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, naomba tuandike na naomba fungua tusome. Muhimu wa kubebana kwenye maombi. Ukisikia changamoto kwa mwenzako, ingia magotini, mwombee. Kama una msaada mpatie. Lakini maombi, Mungu ameturuhusu kuombeana. Hebu tusomee mstari. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Nitasoma. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Na kuombeana Mpate kuponywa. Asante. Chia tu watatu. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Wanaoambiwa hawakuwa wapagani. Hapa lilikuwa linaambiwa kanisa. Ombeaneni, shirikishaneni, shirikianeni, mbebeni mwenzenu anapopata shida. Lakini la pili, kusudi la maombi yao la pili, Mungu amwepushe na kifo. Kusudi la maombi yao la pili ilikuwa Mungu amwepushe na kifo. Maana waliona tayari msiba wa Yakobo. Yakobo tayari amekwisha kufa tayari, na bado msiba ni wa moto moto. Sasa na huyu naye anakufa. Mungu naomba umtoe kwenye kifo.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 6. Amwepushe Petro kwenye kifo, maana kifo kimenukia. Biblia inasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Maana yake waliacha nyumba zao na vitanda vyao, wakahamia kwenye nyumba, wakajifungia, wakaomba kwa juhudi, kwa bidii, kwamba Mungu amwokoe Petro kwenye kifo, maana wakati wowote atakufa. Maana makusudi ya Herode ni kumuua na huyo, ili imani hiyo itoweke na watu wengine wasambaratike. Sasa huyu muombeaji sasa, huyu anayeombewa sasa, mstari wa 6 anasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa huyu jamaa, wakati yeye anaombewa, huyu jamaa alikuwa amelala usingizi. Na inawezekana alikuwa amelala usingizi kwa sababu alikuwa amechoshwa na kipigo. Wale jamaa walikuwa wanapiga kweli kweli wakikamata. Lakini jambo la pili, aliona hakuna uwezekano wa kutoka, ndio maana akasema ngoja nipige mbonji. Muombewa yeye amelala, hana namna ya kutoka. Maana yake inawezekana alikuwa amechoshwa, amepigwa sana na amechoka. Lakini huku kanisa kwa ushirikiano, kwa mshikamano, linamwombea, liko pamoja naye. Jamaa ile la koroma. Huku kanisa liko sema Baba mtoe gerezani, yeye yuko katikati. Huyu jamaa mbona hashtuki? Sisi tunaomba. Inawezekana siku hiyo kama ungekuwepo ungesema tunayemwombea mwenyewe mbona amelala tu, ni kama hajali juu ya jambo hili. Kuna wakati mwingine ukiwa kwenye shida hata kuomba huwa huwezi, unahitaji ubebwe. Mwaka 2014 nilipata changamoto moja. Nilikuwa na mjomba wangu anasoma hapo Uyui. Alipofika form 4 mwezi wa 3 akashikwa kama ni kichaa. Tahira sio tahira, haeleweki, akiingia darasani haingii. Na mimi nikachanganyikiwa kabisa kwamba yuko form 4. Na elimu ya Tanzania form 4 iko juu zaidi. Ukifeli form 4 inaonekana hakuna pa kwenda kabisa. Lakini ukifeli form 6 unaweza kutumia cheti cha form 4. Nikaumia sana. Nikimtazama hivi ninalia machozi. Nilikuwa nikitoka naye nyumbani na kuja kushinda naye hapa. Tukaingia kwa mgahawa kula, anayeongea mimi nilikuwa namcheki nalia machozi. Nini ambacho kimetokea? Yaani nikiingia kwenye chumba cha maombi kweli ninaomba, lakini nimetetereka kweli kweli. Lakini nilikwambia kilichonisaidia umuhimu wa kubebana. Wakati huo nilikuwa mlezi wa nyumba kwa nyumba kule Mwinyi. Wale watu wakapanga follow up ya maombi chini ya mwenyekiti Patrick. Wakaja nyumbani kufanya maombi. Mimi nimetetereka kabisa. Siku moja wakati namwangalia ninalia, Mungu akanikumbusha kwamba huwa unapenda kufundisha somo la imani. Leo iko wapi imani yako? Imeyeyuka. Nikimwangalia natikisa kichwa, naangalia ni mwaka wake wa mwisho, anapoteza future yake, natikisa kichwa. Tumekwenda hospitalini, amelazwa, hakuna, anatoka kama iko pale pale, natikisa kichwa. Siku moja mchungaji kiongozi akaniambia tufunge kwa maombi, nikasema sawa. Umuhimu wa kubebana. Kafunga kwa maombi, tulikuwa na chumba hapa, tukaja, nikaja naye, tukaomba naye humo. Baada ya siku chache yule mjomba wangu akafunguka.
Haleluya! Akawa mzima mpaka leo alishamaliza digrii yake ya kwanza, anaendelea na maisha yake Dar es Salaam. Lakini nini kilichosaidia? Kubebana. Wale watu wasingelibeba kanisa, wasingelibeba kwa maombi. Maana yake mimi nilikuwa imani imetindika, sina namna nyingine, lakini kumbe muujiza wake ulikuwa bado upo, ulikuwa umesimama. Walihitajika watu wanyenyuke kusimama badala yake kuomba Mungu, maana kuomba yeye tena hawezi. Kijana uwezo wa kuomba hawezi tena. Hata mimi nayemuunguza sasa, nimetindika imani yangu, nikiingia kuomba nalia, sina namna, nahitaji niungane na wengine wanisaidie maombi. Shike mkono jirani yako, mwambie maombi yako yanafaa kwangu. Na wala usimuone jirani yako kama adui. Sisi kama Wakristo hatuna maadui, wote ni washirika, wote ni waenda mbinguni, na wote lazima tushikamane kwa pamoja, tuwe kama cheni, tusibaguane, kwa sababu wote tunamwamini Kristo na tunapokwenda ni sehemu moja. Kwa nini unambagua mwenzako? Mpe mkono jirani yako, mwambie usinibague, mimi ni mwenzako. Na kuna watu wakipata jambo wakati mwingine hawataki hata kushirikisha, labda mimi wala inawezekana ni kwa sababu waliwahi kushirikisha wakapata mambo fulani, mambo yao kule. Na mimi sikuzuii, tafuta mtu wa kumshirikisha anayeweza kutunza jambo lako. Lakini wewe unayetoa jambo la mtu aliyekushirikisha, maana yake wewe mwenyewe una bahati mbaya. Maana ukieneza la kwangu na wewe kesho wataeneza la kwako. Mwambie jirani yako, unavyonitazama mimi na wewe ndivyo ulivyo. Kwa hiyo unavyonisema mimi utasema na wewe. Maana wewe sio hela. Hela yenyewe ndio haisemi. Ukipokea buku unasema haleluya. Ukipokea milioni unasema Mungu muujiza amenitendea. Lakini binadamu anaweza kusema tu. Na wewe una tabia ya kusema wengine, labda kwa sababu ya hali fulani ya mambo fulani, una bahati mbaya, kwa sababu na wewe kuna siku itatokea utasemwa kwa sababu ya hali fulani na mambo fulani, maana na wewe ni binadamu. Petro amelala usingizi, kanisa limepigana linaomba, hata kama amelala, lakini kanisa liko kwenye maombi, halichoki. Na Biblia haitatuambia kwamba waliomba kwa muda gani, lakini inatuambia waliomba mpaka Petro akatoka gerezani. Pigie Bwana makofi. Maana yake waliingia kwa nia moja, nia yao ni kumwona Petro. Tukishikamana kwa ajili ya jambo la mtu fulani na nia yetu ikawa moja, unafiki usipatikane, Mungu ana uwezo wa kutenda. Na hii ndio sifa ya kanisa, kwa sababu kanisa ni kundi ambalo linasikilizwa na Mungu aliye hai, na ni kundi ambalo linapendwa na mwenyewe na liko chini ya mikono yake. Kwa hiyo ili kanisa linalifurahisha kwa sababu walikaa pamoja, nia yao Petro aachiliwe huru, arudi atumikie Mungu. Jambo la tatu ni Mungu akajibu maombi. Jambo la tatu, Mungu akajibu maombi. 12, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Mungu akajibu maombi. Hebu naomba nisomee hapo.
12
12 mstari wa 7 hadi wa 10.
Nitasoma. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Malaika wa Bwana akatumwa. Wakati huo kanisa lilikuwa na maombi, linaendelea na maombi. Baba mtoe, Baba mtoe. Hawali, hawanywi, wamejifungia. Na inawezekana walikuwa wanaogopa pia kwamba tunaweza tukavamiwa na hapa. Maana nyumba ile ilitumika pia wakati wa ujio wa Roho Mtakatifu, ni nyumba ile ile. Wale jamaa wanasema Mungu mtoe. Yule jamaa anakoroma, lakini wao wanasema Mungu mtoe. Kanisa limeshikamana kwa pamoja. Mungu anatuma majibu ya maombi, na majibu ya maombi yanakuja kwa njia ya malaika. Unajua Mungu huwa hana njia moja ya kujibu maombi yako. Mungu hana njia moja. Anamtuma nani? Malaika. Tuendelee.
Nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni.
Unajua malaika huwa hafungiwi milango. Milango ya gereza ilikuwa imefungwa, na wakati imefungwa, yeye malaika akatokea. Haielezi Biblia alipitia mlango gani, haielezi, kwa sababu malaika ameumbwa kwa moto, na kwa kuwa ameumbwa kama nuru huwa anapita sehemu yoyote. Na ndio maana ukitaka kujua huu mwili wetu sisi tumeumbwa kwa udongo, na kwa kuwa tumeumbwa kwa udongo, na ndio maana huu udongo hautakwenda kule. Mwambie jirani yako, huu mwili utabaki hapa hapa hata kama unaulingia. Huu thamani yake ipo hapa, na thamani yake inaonekana namna gani unavyotunza maisha yako ya utakatifu, ndiyo thamani yako inaonekana. Lakini kama utunze maisha yako ya utakatifu, maana yake mwili wako hauna thamani siku zote. Maana Biblia inasema mwenye dhambi anayetembea ni maiti inayotembea. Kwa maana hili ni udongo, maana yake anatambulisha kwamba hili ni udongo ulionalo ni la kupotea tu. Lakini malaika ameumbwa kwa moto, ana mwili mwingine tofauti. Na ndio Biblia inatuambia tutakwenda tutavaa ule. Maana yake na sisi tutakuwa kama malaika. Shangilie Bwana kwa makofi. Tutakuwa na uwezo wa kupenya sehemu yoyote. Na ili tufikie huko lazima tuishi maisha matakatifu, tuachane na dhambi hapa duniani. Kwa hiyo malaika kaingia, alipoingia mle ndani watu wote, inawezekana ile nuru ilimpiga Petro. Malengo ya Mungu ilikuwa kwa ajili ya Petro. Kilichomuingiza malaika mle gerezani alikuwa Petro. Hakuwa ufungwa wote, lakini alienda akatafutwa nani? Petro, na aliyefungwa minyororo akampiga ubavuni. Lakini Petro alifanya nini? Apiga moja. Twende.
Akamwamsha akisema,
Huyu alikuwa amesinzia, jamaa akampiga.
ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Yaani ile kauli tu ondoka upesi, ninajiuliza ni nani aliyefungua ule mnyororo? Muulize jirani yako, nani alifungua ule mnyororo? Kauli tu ilitosha mnyororo kufunguka. Nampenda sana Mungu. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Petro anaambiwa inuka, na kwa kanuni mtu aliyewekwa gerezani lazima taratibu zifanyike ili kumtoa gerezani. Oda lazima itolewe ili atoke gerezani. Lakini hakuna cha oda. Maombi yametengeneza oda, Mungu ameshuka. Hakuna cha oda mbele ya Mungu. Mungu alitengeneza oda kupitia maombi ya watakatifu waliokuwa wanaomba wakilia kwa ajili ya Petro, Petro atoke gerezani. Mungu katika kujibu anatengeneza oda, na oda anamtuma malaika. Hatuoni kwamba malaika alikuja na barua akaenda mahakamani, hatuoni. Maana mahakama zote ziko chini ya mamlaka ya Mungu, maana gereza zote ziko chini ya mamlaka ya Mungu. Malaika kaambiwa, so tembea, nenda gereza lile pale yupo Petro, ukamtoe Petro. Hey. Hakufika anamwambia mkuu wa gereza, mkuu wa gereza, nimemwijia Petro. Moja kwa moja gerezani kumtoa nani? Petro. Mlengwa ni Petro, sio mkuu wa gereza. Inawezekana asubuhi ya leo mlengwa ni wewe, si mwingine. Kaa tayari kwa ajili ya Bwana.
Na sio kwamba waliokuwa wanaumizwa walikuwa Petro peke yake, walikuwemo wafungwa wengi wanaumizwa. Maana hawa jamaa walikuwa wakikukamata kama mfungwa, wanakunyanyasa, wanakutesa vizuri vizuri. Sasa wateswa walikuwa wengi gerezani, lakini oda inatoka mbinguni kwa ajili ya Petro, ndiyo mlengwa mkuu. Biblia inasema nuru ikamulika, akapigwa ubavuni, minyororo yote, haijalishi kuna funguo, haijalishi kuna kufuli, haijalishi kuna nini na imefungwa namna gani, Biblia inasema ikaanguka yenyewe.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako, ukanifuate.
Okay.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba naona maono.
Jamani, anaendelea na maono, sasa ninaona maono. Maana yake inawezekana hata imani ilikuwa imeshapotea kutoka. Unajua ukiingia, nilisema mwanzo, ukiingia kwenye shida, huwa wakati mwingine hata imani ya kutoka kwenye shida inapotea. Lazima uwepo mwingine wa kukaa na isukumiza ili imani ikae sawa sawa. Kuna kitu ambacho shetani huwa analeta siku zote. Unapoingizwa kwenye jaribu, kuna kitu ambacho shetani analeta. Analeta kama kinga kwako usione mbele. Na anapoleta kinga kwako usione mbele, tayari ndio kushindwa kwako kupo. Sasa anahitajika mtu mwingine kubebe. Anapokubeba ndipo Mungu anafungua mlango, unaona mbele. Na anapofungua mlango ukiona mbele, ukitoka ndio unaanza kuona mshangao. Hivi ni mimi au ni mwingine? Tuendelee.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kuwa ni maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma kuingilia mjini,
Ndio. Kulikuwa na mlango wa chumba. Ule mji wa Yerusalemu ulikuwa umejengwa kwa ngome. Na mfalme Herode mkuu alikuwa ametengeneza ule mji kitaalamu kwa kweli. Alikuwa amejenga ngome. Moja ya miradi mikuu aliyotengeneza, aliyoendesha na akafanikisha, ni ujenzi wa hekalu zuri ili kuwafurahisha Wayahudi. Lakini huyu jamaa hakuwa Myahudi, alikuwa Mwedomu. Sasa Biblia inasema akaanza kutoka. Wale jamaa wamelinda. Hatujajua, Biblia haijasema kwamba walikuwa wamelala wakati anapita Petro, maana kulikuwa na uwezekano wa kumrudisha, lakini wakanyenyuka. Unajua malaika ana kazi moja tu, yeye anapokuja anafanya kila alichoagizwa, na akishaagizwa kitu lazima akifanye, na anapokifanya hajadili. Wakaenda mlango wa kwanza, yule mlinzi wakaachana naye. Wakaenda mlango wa nje, yule mlinzi wakaachana naye. Walipofika kwenye geti, geti likaachia. Namna aliyelifungua mimi na wewe hatujui. Likawa wa Petro akapita. Twende
ukawafungukia wenyewe.
wenyewe.
Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Yeah. Unaona jamaa, yeye anapita. Kazi ya malaika ilikuwa kumtoa tu Petro. Halafu ikishamtoa kwenye mikono ya gereza imwache huru. Ndio kazi, maana malaika yeye alituma kwa nenda umtoe gerezani Petro, sio kusafiri naye mpaka nyumbani kwake. Maana malaika huwa ni mjumbe, na kwa kuwa malaika ni mjumbe huwa hafanyi tofauti na kile alichoagizwa. Aliambiwa nenda ukamtoe Petro gerezani. Ukishamtoa Petro gerezani, tembea naye hatua chache, alafu achana naye. Petro akatoka, anaenda, anaenda. Malaika amemaliza kazi yake, akarudi zake. Tuendelee.
Hata Petro alipopata fahamu akasema,
Fahamu zikamwijia sasa.
sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika mkono wa kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Pigie Bwana makofi. Jamani, akapata fahamu kwamba hii kumbe nilikuwa natembea na malaika, kumbe malaika ndo alinitoa, kumbe malaika ndo ameniondoa. Twende. Tuendelee. Twende, twende.
Malaika anatembea na Petro. Malaika kamtoa Petro gerezani, amemwondoa kwenye eneo la vita na kumpeleka kwenye usalama. Baada ya kumfikisha kwenye usalama, akamwacha aende zake. Petro, wewe umeshaka kwenye usalama, chana mimi narudi zangu. Anaenda kutoa ripoti, nimtoa Petro. Huyu Mungu ni wa ajabu. Twende tumalizie hapa.
Tumalize ngapi? Nimalize ngapi?
17 mwisho.
Okay. Hata Petro alipo, okay, nimalizie niende 12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani mwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango,
Hawa jamaa walikuwa wanaomba. Sio kwamba wakati Petro anatoka kule waliacha kuomba. Hawa jamaa waliendelea, maana nia yao wanataka kumuona Petro, hawataki kupata taarifa nyingine tofauti na Petro. Nia yao ni majibu ya Petro kuja. Wako wanasema, baba, endelea kumtoa, mtunze kwanza kule gerezani na kisha mtoe arudi hapa, tunatamani kumuona. Sasa Petro anatokea, wale jamaa wanaendelea na maombi. Kuna watu wanapoingia kwenye maombi wanachoka baada ya kutokuona majibu. Wanasema Mungu hasikii, wanaacha kuomba. Hawa jamaa walikuwa wanaendelea, maana nia yao wamuone Petro ametoka gerezani. Twende.
naye alipobisha kilango cha lango,
Jamaa
kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza.
Roda alikuwa mfanyikazi, anakuja kusikiliza mlangoni. Anaanza hivi, nani huyo? Akarudi ndani.
Alipoitambua sauti ya Petro,
Akatambua sauti ya Petro kati ya wana maombi wote, akatambua mjakazi ndiye anatambua, mfanyakazi ndiye aliyetambua sauti ya Petro. Lakini pia kanuni ya wafanyakazi, lazima kwenye mageti huwa ndo wa kwanza kwenda kufungua nini? Geti. Hata kule nyumbani kwako watu wewe mfanya kazi kafungue geti, fulani kafungue geti, huwa haendi baba wala mama. Kwa hiyo Roda kwa kuwa alikuwa ni mfanyakazi, inawezekana ikamshurutisha kwamba ndo kazi yake, akaenda kufungua geti. Alipoenda kuambia,
kwa hakufungua geti
akaacha.
kwa ajili ya furaha,
Furaha yake ilijaa kipimo, akasema sasa hata geti silifungui, ngoja niende. Alienda kufanya nini?
bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia
Akaambia jamani, acheni maombi. Jamaa wananena kwa lugha, wamefurika. Majibu yake yalikuwa
kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu.
Wakamwambia wewe na wewe umepagawa. Watu tunanena kwa lugha, Petro hatujapata majibu. Inawezekana wakati mwingine walitarajia Mungu awasemeshe kwamba Petro ametoka. Hebu nisaidie kucheka. Kumbe Mungu anapotenda jambo sio lazima kufahamisha, wakati mwingine anatokea tu kwako, sio lazima kufahamisha kilichotendeka, lakini wewe utaona tu matokeo ya kile ambacho Mungu amefanya. Sasa jamaa wanamshangaa, mna wazimu nini? Wewe vipi? Twende maliza.
Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Akanena ni malaika wake. Wakanena ni malaika wake.
Wakasambaa wakasema hapana, ni malaika yake.
Petro akafuliza.
Petro akasema mbona hawanifungulii? Mbona hawanifungulii? Anaendelea kupiga hodi.
Hata walipokwisha kumfungulia wakamwona
Walipomfungulia watu sasa wakanyenyuka. Inawezekana maombi sasa yakakata, jamani, inawezekana ni yeye. Wakanyenyuka. Walipoenda kumfungulia wakaona
na wakastaajabu.
na wakastaajabu. Kwa nini walistaajabu? Kwa nini? Moja ya kitu kilichowastaajabisha ni namna ya utokaji gerezani. Hakuna mtu anayetoka gerezani kwa mfumo huo. Maskari wanajua huo mfumo sio rasmi. Asante kaka, naweza kuendelea mpaka mstari wa 17. Huo mfumo haukuwa rasmi wa kutoka gerezani, lakini Mungu haangalii Mfumo rasmi, isipokuwa mfumo wake rasmi anao mwenyewe, na aliyekwenda ni yeye, aliyeelekeza atoke ni yeye, sio mkuu wa gereza, sio mfalme. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mfumo wa kwake. Kwa hiyo wale jamaa wakashangaa. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anapokutendea jambo na wewe unaweza ukashangaa. Kwa hiyo hao walishangaa kuona tukio lile limetokea. Kwa hiyo wakaingiwa na mshangao. Na wewe unapotendewa jambo unaingiwa na mshangao. Hivi jamaa, hivi kweli nimechomoka? Hivi ni mimi? Hivi imekuwaje? Nimetokeaje? Ukikoswa na ajali ambayo ulikuwa umeiona, unasema hivi bado naota. Kuna wakati mwaka 2007 nilienda kule Tanga. Nilipokuwa kule Tanga 2017, nilipoenda Tanga tukakoswa na ajali mtoani. Tulikuwa tunadumbukia wazima wazima na libasi letu. Na tena nililichukia lile libasi mpaka sijui lini niseme. Nilichukia sana. Tunaenda hapa kwenye daraja linapanda fuso, linapandishwa. Sisi tunashuka. Kumbe sisi hatujui driver breki imefeli. Mimi nashangaa, nasema hivi, nisikuwa mbali sana. Nasema hivi, huyu dereva haoni kama lile daraja la Mtowami ni jembamba na fuso imeshakanyaga kwenye daraja, haiwezi kurudi nyuma, lazima itoke. Tunapishania wapi? Dereva, moto umeshika. Moto umeshika na kwenda tu. Moto umeshika na kwenda tu. Mpaka nikaanza kusema, Mungu wangu, hii tunatokaje leo? Tunachomokaje hii? Tunakwenda, yani tunakaribia kufika kwenye daraja. Alichofanya dereva kukwepana na lile fuso, alipinda kidogo akaenda kugonga nguzo ya daraja. Kwa hiyo tukasimamishwa na nguzo ya daraja. Kuna mtu anaweza kusimamishwa na nguzo ya daraja? Nataka nikuulize, unataka kudumbukia maji kusimamishwa na nguzo ya daraja kweli? Lile ni fuso likatupita, sisi tukanasa kwenye daraja. Tulikaa zaidi ya masaa 3 inatengenezwa. Imenasa pale. Tunagombania kushuka. Nini kabisa nikamwambia, hivi tungedumbukia mle tungeshuka. Kwa hiyo nilipita kama wiki mbili, kila nikipita kwenye daraja kumbukumbu inakuja. Najikuta kama sio mimi. Maana yake ni mshangao kwamba Mungu aliyeniponya pale, sijui nilichomokaje na sijui tuliokokaje. Maana kukoswa kudumbukia kwenye mto wangu na kuna mamba, yani wao wametega tu. Mungu akatunusuru. Sasa hawa jamaa wakaingiwa na mshangao kwa sababu ya namna ambavyo Mungu amemtoa Petro gerezani. Ndivyo watakavyoshikwa na mshangao maadui wakati Mungu atakapokutetea wewe. Mwaka 2018 tulienda kwenye huduma Dodoma, tukarudi. Tuliporudi hapa tulifika kama saa 7 usiku. Tulikuwa na kwaya ya Sayuni. Azungumzia uone umuhimu wa kubebana kwa maombi. Tulipofika ule usiku, mwenzetu akakamatwa na majitu ambayo hayaeleweki. Saa 11 alfajiri akanipigia simu. Tumishi, nikasema na hapa namuona mwenzangu haeleweki. Nikaomba, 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 nikaomba ile alfajiri, na mimi nimechoka kweli. Maana tumefika saa 7, afu tumeenda kwa anapigia simu saa 11 alfajiri. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikamaliza, nikamwambia mpe simu. Alipopewa simu naona anaongea ni kama haeleweki, simuelewi. Nikasema hivi ndio yeye au ni mwingine? Haeleweki. Nikasema amen. Baadaye tena nikampigia simu, vipi? Akasema hali ndio imezidi. Nikasema aya, hali ndio imezidi yeye. Mimi nikafikiri, nikasema sasa inawezekana ni pressure imemshika kwa ghafla, aende hospitali. Mpeleke hospitali. Walipoendelea baadaye ndio hali kazima kabisa, akawa hawezi kuongea tena. Umuhimu wa kubebana kwenye maombi. Sasa alipofika hatua ya kutokuongea, baadaye kanipigia simu akasema, bwana, mgonjwa huyu inaonekana sio hospitali. Nikamwambia, ni nini bwana? Sasa tunaonekana kwanza. Nikamwambia mpelekeni hospitali akachekiwe kwanza tujue. Akasema sisi tunaomba tupangie saa ngapi tukutane kanisani.
Huu ugonjwa sio wa gospel. Akasema ah, sawa. Nikamwambia saa 2 angalau nitoke ninawe nijiandae. Nikamwambia pigia na watu wengine simu, maana tunabebana. Kapigia na wengine. Nimefika saa 2 hapa nikakuta wamenisubiri, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa jambo hilo. Wamenisubiri. Sikiza kilitokea ambacho niliingiwa kwenye mshangao. Mtu ambaye nilikuwa naongea naye jana, siku hiyo haongei. Nikawauliza vipi? Akasema huyo hapa. Nikamuuliza vipi anafanya hivi? Ilibidi nikae makini kwenye kiti, nimekalia kiti. Nikasema hivi ni wewe au ninaota leo? Usingizi wa mchana. Nikamwambia hebu nimpe karatasi aniandikie. Akaniandikia. Alipoandika akasema hapa siwezi, ulimi haunyanyuki, umefungwa. Umefungwa kama na uzi. Nikamwambia umefungwa na uzi, kwani cherehani imepita kwenye ulimi? Cherehani imepita kwenye ulimi. Hawezi kuongea. Nikamwambia Nikamwambia wenzangu, sasa jamani, kazi ipo. Hii ngoma lazima tucheze nayo. Hii ngoma tunacheza nayo. Tunajua Mungu wetu anaweza, na Mungu wetu ana nguvu na ana mamlaka na ana sifa zote za kuharibu kila kesi ya adui. Nikamwambia tulia, kaa hapa. Kwa na ndugu zake wamekusanyika, wifi yake, mume wake, wote wamekusanyika hapa. Nikamwambia tukae, nikamwambia ndugu zangu, hebu nyanyukeni tuombe Mungu. Tukaomba, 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 tukaomba kanisa la zamani. Tukaomba, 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 tukaomba. Akaanza kufunguka kuongea kama mtoto mdogo mwenye kigugumizi. Mambo gani? Tunamwambia sema sasa Yesu. Yeah. Ulikuwa unaimba, leo unaongea kama mtoto mdogo. Imekuwaje? Tukaendelea na maombi. Na nikamwambia sasa jamani, tuendeni kule nyumbani kwake. Tukakusanyana tena. Tukaenda kule nyumbani. Tukaomba, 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 tukaomba. Sauti ikafunguka tena. Sikia nikwambie umuhimu wa kubebana. Usikae na kesi yako wewe mwenyewe, shirikisha. Kuna uwezekano wa Mungu kukutokea. Huyu alikuwa na uwezo wa kuomba tena. Alikuwa analia tu. Nikimwangalia anatikisa kichwa hivi, analia tu, hawezi kuomba maana mdomo haunyanyuki. Hata kuongea hawezi. Nasema tulipoenda nyumbani tukaomba, akafunguka tena kidogo, kukabaki na maluelue, anaongea maluelue. Nikasema sawa, hata kwa hatua hii Mungu ninajua umefanya. Mimi nikatoka nikasafiri. Nikasafiri nikaenda kikazi. Nilipoondoka akaniambia mimi usiondoke, nataka nishukuru Jumapili wote mkiwepo mlionifanyia maombi. Nikasema sawa. Wakati huo naongea kama na kigugumizi, lakini nimeshatoka, lakini naongea kama na kigugumizi. Mimi nilichomwambia Mungu, niambia hivi, ana nia ya kushukuru Jumapili, na wakati naondoka ilikuwa siku ya Jumatano. Ana nia ya kushukuru Jumapili. Wakati atakaposimama kushukuru, awe sauti iwe imenyoka, iwe clear. Sikiliza, nikaondoka. Jumamosi akaja kwenye mazoezi kama kawaida. Wakati naimba akakabidhiwa na wimbo. Amesimama kuimba, sauti ikanyoka, akaimbisha vizuri. Mungu akamfungua, akawa huru. Mpaka leo anaongea vizuri. Ni kwa sababu ya kubebana kwa maombi. Kama tungelimwacha peke yake, muulize jirani yako, leo angekuwa bubu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tulimbeba. Kumbe kanisa linashikamana kwa pamoja, na litapobeba kwa maombi, Mungu anafanya muujiza. Na asubuhi ya leo Mungu ana uwezo wa kumtendea. Ikiwa Mungu alimtoa Petro gerezani kwenye minyororo, una mnyororo gani uliokufunga ambao Mungu hawezi kufungua? Ana uwezo wa kukufungua. Inawezekana kuna kesi ambayo imekuandama. Mwaka fulani nilipewa hitaji la kesi ya jinai, nikamwambia Mungu, jamani, nikamwambia eleza ukweli, akaeleza ukweli. Nikamwambia Mungu, Mungu akanipa utaratibu namna ya kumtoa, na nikasema haleluya, asante, mpaka leo hana kesi. Inawezekana una Kusolve ya kwako. Changamoto gani unapitia? Mungu anaweza, Mungu anaweza. Ni nini kinachokutesa? Nini kinakusumbua? Yesu anaweza kuleta jambo jingine jipya. Petro alikuwa amelala usingizi, lakini Bwana alijibu maombi. Inawezekana umelala usingizi kwa muda wa kutosha, hasa ukiangalia tatizo ulionao. Mungu anaweza kujibu maombi asubuhi ya leo. Simama juu, simama juu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, hasa wanaposhikamana watakatifu wa Mungu kuomba Mungu. Inawezekana uliona imeshindikana, hata Petro mwenyewe aliona imeshindikana. Yaani sio wewe tu, Petro mwenyewe ambaye ni nguzo ya kanisa aliona imeshindikana, lakini kwa maombi Mungu akafungua muujiza, Petro akatoka. Hata asubuhi ya leo kwa maombi Mungu anaweza kufungua muujiza ukatoka kwenye shida yako. Kwa maombi Mungu anaweza kukupa neema. Kwa maombi Mungu anaweza kukupa kibali. Inawezekana una changamoto na unaona haiwezekani, lakini Jehova Nisi yupo kwa ajili ya kupigania watu wake. Mwimbaji mmoja akasema, sipigani mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mungu anatupigania watu wa Mungu. Mungu anatupigania watu wa Mungu. Hajapoteza sifa ya kupigania watakatifu. Hajapoteza sifa ya kutenda muujiza. Bado ana sifa ile ile. Aliyemtoa Petro anaweza kutoa na wewe. Aliyemwondoa Petro gerezani anaweza kutoa wewe. Aliyefungua minyororo ya Petro anaweza kufungua minyororo ya kwako iliyokufunga. Inawezekana magonjwa yamekufunga, yamekaa kama mnyororo, lakini Petro alikuwa analindwa na watu wanne wanne zaidi ya 16, lakini Bwana haimtishii. Inawezekana una magonjwa kede kede, lakini haitishi kwa Mungu. Mungu ana uwezo wote, ana sifa